Diwani wa kata ya Kiziguzigu Martin Mpemba ameuawa usiku wa kuamkia Aprili 4, 2025 akiwa njiani kurejea nyumbani akitokea sokoni. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Runyenzi, wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, ambapo watu wasiojulikana wanadaiwa kumshambulia kwa silaha kali na hatimaye alifariki dunia akiwa njiani kupelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando mkoani Mwanza kwa matibabu zaidi. Jeshi la polisi mkoani Kigoma limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa mtu mmoja amekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na mauaji hayo. Kamanda wa polisi wa mkoani Kigoma amesema kuwa uchunguzi unaendelea na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara tu upelelezi utakapokamilika. Akizungumzia tukio hilo, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Kigoma, Christopher Pallangyo, amelaani vikali mauaji hayo akisema ni kitendo cha kikatili kinachoweza kuhatarisha amani, hasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Ameitaka mamlaka husika hususan jeshi la polisi kuhakikisha uchunguzi wa kina unafanyika haraka na wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Lifanye uchunguzi kwa haraka na wahusika wakibainika wafikishwe kwenye vyombo vya sheria, sheria ichukue mkondo. Ili jambo alivumiliki, huwezi kumtanguliza mwenzako hata kama kulikuwa una changamoto naye. Kuna vyombo vya kisheria, ni bora ungeenda kulalamika kwenye vyombo vya kisheria, akaitwa kule mkayazungumza. Lakini la kufiziana, hasa kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi, zinaanza kutia wananchi hofu, na niombe wananchi wa Kakonko muendelee kuwa na utulivu. Vyombo vyetu tunaviamini, vitafanya uchunguzi wa kina na wahusika watabainika tu.
Jeshi la polisi limewahimiza wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa za uhalifu, huku likiwatahadharisha dhidi ya kujichukulia sheria mkononi. Yusufu Mpuma, Anwaary TV.